Yo, mambo vipi, mambo ni aje? Wananiita James. Saizi una check Star Extension Media Pro all the way kutoka DRC Congo, Kinshasa, Uvira. Yeah, leo niko na one of the biggest artists anayefanya mziki wa hip hop, wanamuita Kalajeremiah, na ni campaign ambayo tuseme ni campaign yake ambayo ameifanya inaitwa Kijana Smart. Kijana Smart. Kwa hiyo tutapiga story mbili tatu, atatuambia Kijana Smart ni campaign inahusiana na nini. Kwa hiyo kikubwa zaidi, stick with me, don't go nowhere. Yo, mambo vipi bro?
Fresh kabisa ise.
Yeah, unaweza kutuelezea Kijana Smart ni nini?
Kijana Smart is a lifestyle campaign ambayo lengo lake ni kuhakikisha kijana ameamka kiari, ari zimeamka za yeye mwenyewe kujikwamua kiuchumi, lakini pia kushiriki kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Tunataka kuona vijana wakifanya vitu. Tunataka kuona vijana wakitumia akili zao, nguvu zao kutoka walipo kwenda sehemu nyingine. Lakini tunataka kuona vijana wakishiriki kwenye mambo yote ya kijamii. Yeah, kwa hiyo tunataka kushape mawazo ya vijana wafikiri katika njia positive. Kwa sababu tunaamini kijana ni kundi kubwa, lakini pia kundi hili lina maisha ya leo na kesho. Kwa hiyo ukimwandaa vizuri kijana unakuwa na uhakika wa leo nzuri na kesho nzuri. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba wamejikwamua kiuchumi, wameshiriki kwenye masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa kwanza tumeanza kwa kutengeneza video ambayo inamuelezea kijana kwamba Kijana Smart ni nani. Kijana Smart atakuwaje? Ili uwe Kijana Smart utakuwa kuwa A B C D F G. So baada ya hapo tutakuja na njia mbalimbali za kwenda sasa kufanya kwa vitendo kwamba kijana anatakiwa kufanya A B C D F G. Tutatumia matamasha, tutatumia nyimbo, tutatumia vipeperushi, tutatumia midahalo, tutaenda kwenye mashule. Tunazo njia nyingi nyingi mbalimbali, lakini kwa kwanza tumeanza na video ambayo lengo lake ni kumwambia tu Kijana Smart kwamba Kijana Smart ni nani, anatakiwa aweje. Lakini lengo zima la kampeni ni kuhakikisha kwamba kijana ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiuchumi, lakini pia kijana anashiriki kwa nguvu zake zote kwenye mambo yote ya kimaendeleo.
Okay, umesema kwamba Kijana Smart inamwezesha kumwelekeza kijana afanye vitu ambavyo vinaweza vikamsogeza yeye mwenyewe kijana kufanya vitu vya maendeleo. Okay, umesema kwamba project ya kwanza ni music video ambayo itakuwa imetoka leo. Imetoka leo. Sasa sijajua kwamba unaweza kutuambia hii music video wewe umeitoa kwa ajili ya kuhamasisha au imecombine vijana tofauti tofauti ambao unataka kuwasogeza au inakuwaje?
Kwanza sio music video, hii ni video tu inayoelezea kwa ufupi, yani short film tu kinachoelezea tu kwamba Kijana Smart ni nani, unakuwaje ili uwe Kijana Smart, unapaswa kuzingatia nini? Kwa sababu hatutaki tu kila mtu aseme mimi ni Kijana Smart. Tunataka useme mimi ni Kijana Smart baada ya kujua kwamba ili uwe Kijana Smart unatakiwa kuzingatia nini. Ukishazingatia hivyo vitu then automatic uhitaji kusema wewe ni Kijana Smart. Automatic sisi tunakutambua kama Kijana Smart. Kwa hiyo tunamtambua kwa matendo yake. Hatumtambui kwa sababu yeye ametaka kuwa Kijana Smart, hatumtambui kwa sababu anapiga kelele kwamba mimi ni Kijana Smart, bali tunamtambua kwa yale anayoyafanya. Kwa hiyo ni lifestyle campaign, tuna shape watu kwenye kimawazo, kifikira, wafikirie katika njia hii ya kuelekea kwenye kufanya jamii iwe sehemu nzuri ya kuishi. Na tunatumia vijana kwa sababu tunaamini vijana ni jeshi kubwa, lakini pia vijana kama nilivyosema mwanzo wana maisha ya leo na kesho. Kwa hiyo anafanya kwa ajili yake leo, lakini anafanya kwa ajili yake kesho. Kwa hiyo akiwa smart yeye atakuwa ni kwa faida yake leo, itakuwa ni kwa faida yake kesho pia. Lakini kwa mjumuiko wake ni kwamba ni kuhakikisha kwamba vijana wanaitazama jamii kwa mtazamo positive. Kwa maana hiyo watashiriki kwenye mambo ya kuhakikisha anapinga ndoa za utotoni, mimba za utotoni, masuala ya HIV and AIDS, masuala ya usawa wa jinsia, masuala ya rushwa, sijui masuala kuna vitu vingi sasa ambavyo huyu kijana inabidi abebeshwe. Malengo endelevu ya dunia inabidi ayabebe huyu kijana kwa sababu yeye ndo ana nafasi kubwa zaidi ya kuplay parts nyingi kwenye society.
Okay, tunashukuru. So unaona sasa hizi umebase kwenye swala lako la campaign kama hivi linavyokuwa tunaona kwamba litakuwa lina nyenzo nzuri na litafika mbali zaidi. Tuongelee swala lako zima la kimziki. Kwa maana tumeona kwamba umekuwa ukitoa project moja moja hapa katikati, mara unakuwa kimya na nini. Unatuambia nini kuhusu hilo au unawaambia nini wadau wanaokufuatilia muziki wako kwa sasa?
Mimi nilijiwekea utaratibu wa kutoa wimbo moja tu kwa mwaka. Nilifanya hivyo mwaka 2016 nikatoa Wanandoto, 2017 nikatoa Kijana, 2018 nikatoa Natabiri, 2019 basi angalau nimetoa zaidi kwa sababu nimetoa nyimbo mbili kwa wakati mmoja ambayo ni Nisamehe na America. Kwa hiyo wao mashabiki wangu wanajua waga natoa wimbo mara moja. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hapa kusikia wimbo mpya wa Kala tena ni mpaka mwakani. Kwa hiyo tukutane tena mwakani kwa ajili ya nyimbo, lakini nyimbo sio kila kitu. Tunatoa vitu kama hivi. Video hii pia ni kama wimbo kwa sababu inatoa elimu ile ile ambayo tunatumia kwenye nyimbo zangu. Kwa hiyo ninadhani tuko sawa, tuko sawa.
Okay, tunashukuru sana. Much respect sana, wananiita Justin J na time ulikuwa na check Star Extension Media Pro. Nilikuwa na one of the biggest brother anayefanya vizuri zaidi kwenye mziki wa hip hop. Kama huja subscribe channel hapo chini, subscribe, na kama hujabonyeza alama ya notification button, basi bonyeza na notification button. Much respect sana bro. Sasa.